Kwa wakurugenzi wa halmashauri, nimesema hapa, kila mkurugenzi atalipwa ujira wake, kila mkurugenzi atabaki kwenye nafasi yake iwapo atafanya kazi kwa bidii kwa ajili ya Watanzania katika eneo lake. Kipimo cha kwanza, kila mkurugenzi ni lazima kila mwaka atengeneze vyanzo vipya vya mapato, vyanzo viwili vipya vya mapato, kila mkurugenzi nchi nzima. Ukishindwa kutengeneza vyanzo vipya vya mapato, maanake wewe hutoshi katika nafasi yako. Vyanzo vya mapato mnavyotumia ni vyanzo ambavyo vilikuwepo toka miaka ya 2000. Maelekezo yangu, kila mmoja wenu sasa aende kujipanga ili kuhakikisha kwamba tunatengeneza vyanzo vipya vya mapato katika eneo letu hili. Eneo lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelekezo yangu mengine, kwa kuwa vijana wetu wanakwenda kuanza shule hivi karibuni, nilikushatoa maelekezo na naendelea kusisitiza kwa kiongozi yoyote wa serikali anayehusika kusimamia vijana wetu, kusimamia shule zetu, ili watoto wetu waende kusoma katika maeneo ya mazingira mazuri. Kwa mkurugenzi yoyote wa halmashauri ambaye atashindwa kutekeleza miradi mbalimbali, miradi ya boost, miradi ya SEQUIP, ujenzi wa madarasa, uwekaji wa madawati katika shule zetu, ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12, maana yake mkurugenzi huyo wa halmashauri kokote nchi nzima nitapendekeza kwa Mheshimiwa Rais na kumweka kando katika nafasi yake. Nadhani nimeeleweka vizuri. Tumewakabidhi nyenzo, Mheshimiwa Rais amewakabidhi fedha, maana yake mwende mkasimamie miradi ambayo Mheshimiwa Rais anatamani kuona Watanzania wakiishi vizuri katika maeneo yao. Sitegemei kusikia kokote nchini, katika mkoa wowote, yupo mkurugenzi ambaye ameshindwa kutekeleza miradi mbalimbali. Nimepata taarifa kwamba moja ya hospitali zetu mtoto amefariki, wamekaa muda mrefu zaidi ya siku mbili, hawataki kuachia maiti ya mtoto ambao wakijua kabisa ni haki yao wale waliomleta mgonjwa akafariki, wapate haki ya kwenda kumzika, na ni mtoto mdogo mchanga. Nimesikia wamekaa siku mbili bila kuachia maiti ya mtoto mchanga, na wakijua kabisa kwamba mtoto anapaswa kuhudumiwa bure na maiti yake anapofariki aruhusiwe kwenda kuzikwa. Lakini pia hata utolewaji wa huduma, lugha mbovu zinatumika katika hospitali ya mkoa. Hili sitakubali hata kidogo. Kwa hiyo nakuelekeza katibu mkuu kutengua mara moja nafasi ya mganga mkuu wa mkoa aliyekuwa hapa, lakini pia nawaelekeza kushirikiana na sekta ya afya ili kwenda kupitia vizuri mpango wa wale viongozi wote, management nzima inayohudumia Watanzania katika hospitali yetu ya mkoa. Nendeni mkapitie upya. Lakini leo nakuagiza utengue mara moja nafasi ya mganga mkuu wa mkoa, mara moja utengue. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Na haya ni maelekezo yangu nchi nzima. Pale ambapo tumekukabidhi madaraka, cheo ni dhamana. Cheo ni nini? Cheo ni dhamana. Ukishindwa kuwahudumia Watanzania, maana yake wewe hufai katika nafasi yako. Bila kujali wewe ni nani katika nafasi yako, tutakutoa. Wapo vijana wengi ambao wako kwenye line wanasubiri tuwaite katika nafasi mbalimbali. Hii nawaambia wazi, wala sifichi, na ndio utaratibu wangu. Asiyefanya kazi kuwahudumia Watanzania nitamweka kando, tutaweka mtu mwingine wa kuwahudumia Watanzania pale. Rais Samia anataka kuona wananchi wa Kagera, wananchi wa Bukoba wakistawi kama wananchi wa mikoa mingine, wakipata barabara nzuri, wakipata majengo mazuri, wakipata taa za barabarani. Mko tayari kuona mnakwamisha walio wengi kwa manufaa yenu wachache. Nataka niwaambie wazi kabisa, kipindi hiki kitakuwa kigumu kwa kiongozi yoyote wa namna hii, kitakuwa kigumu kwa mwanasiasa yoyote wa namna hii kwa mkoa huu na hapa tulipo Bukoba. Nawaambia wazi kabisa, kwa kuwa mamlaka hayo ninayo kama waziri wa TAMISEMI, nitasimamisha mabaraza ya madiwani Bukoba ili miradi hii ikamilike kwa wakati. Nitakuwa tayari kufanya hayo. Kama kuna watu ndani ya baraza wako tayari kukwamisha miradi hii kwa Maslahi yao ya kisiasa. Sitakubali hata kidogo. Nataka niwaambie wazi kabisa. Sitakubali. Asanteni sana.
Bibi Titi anajigeuza huko aliko. Wewe nimwakilishe mbunge kama katibu wake.
Asanteni sana. Tumshukuru Mheshimiwa Rais. Haya, tufanye maokoto kwanza.
Zingatia maokoto. Zingatia maokoto.
Tumepata rais mwenye maono. Tumepata rais mfariji namba moja anayetamani kuona nyuso za furaha kwa Watanzania. Tumepata rais ambaye anawafikiria Watanzania. Mambo makubwa ya namna hii yangeliweza kufanyika miaka mingi iliyopita. Nakushukuru. Asante sana. Maokoto.
Zingatia maokoto.
Tumepata rais ambaye anatembea katika miguu na nyayo za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Anayewafikiria wananchi wanyonge, anayewafikiria wananchi ya kanda ya Ziwa. Angeliweza kukaa Dodoma na asiyafanye haya. Angeliweza kuniambia mambo haya yafanyike Mwanza, akasema mambo haya yaende yakafanyike Kagera, Bukoba, kwa sababu anatamani kuona wananchi wa Kagera wakiwa na nyuso za furaha. Anatamani kuona wananchi wa Bukoba wakifurahia maendeleo. Wanatokea watu wachache kukwamisha miradi ya maendeleo. Wanatokea watu wachache kukwamisha kwa maslahi yao binafsi ya kisiasa. Nataka niwaambie, sitakubali. Sitakubali hata kidogo. Fedha hizi mlizonichangia nitazitoa sadaka kwa yatima na wajane. Kwa hiyo nitaikabidhi kwa mkuu wa mkoa na nitaongeza 200,000 kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka kwa wajane na yatima katika maeneo mbalimbali katika mkoa wa Kagera. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Engineer, mkurugenzi aliyehamishwa hapa atoe maelezo ni kwa nini tumefika hapa. Hata kama unahamishwa ni lazima kama sehemu umeacha tatizo ni lazima tupate taarifa. Kwa sababu hatuwezi kuleana, tutaleana mpaka lini? Hawa wote wananchi wanataka kupata huduma hapa. Tumesimama kutoa huduma kwa sababu ya uzembe wa watu wachache. Hatuwezi kukubali. Kwa hiyo nataka maelezo kwa mhandisi. Tupate maelezo ya kina. Rasi uhakikishe maelezo hayo yametufikia ifikapo Jumatano wiki ijayo. Ukienda kila sehemu, kila mheshimiwa mbunge anaomba fedha za miradi. Tukikabidhiwa fedha za miradi ni lazima zitumike inavyokusudiwa. Kwa sababu leo hii mtatumia, mpango ulishawekwa, wengine wamemaliza, tena wako mbali na hapa. Sisi tunalalamika, tunaomba fedha, TAMISEMI ilete fedha. Wakija viongozi tunawadanganya ili tuletewe fedha, viongozi tuambie ukweli kitu gani kimetokea. Sasa tutaliana hivi mpaka lini? Na ndio maana mambo haya ndio yametusababishia leo hii tunajenga vituo vya afya. Wakati vituo vya afya hivi tulipaswa tujenge awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu. Tunajenga awamu ya sita. Na tukifanya mchezo hatutavimaliza, tutakwenda kujenga awamu ya tisa, awamu ya 10. Sasa tukifanikiwa tukabanana, kila mmoja akafanya wajibu wake, asiyefanya wajibu wake akashughulikiwa, itatusaidia sana kila mmoja kutimiza wajibu wake, tukapata vituo vya afya kama inavyokusudiwa na serikali. Kwa sababu wananchi hao watailaumu serikali, tumekosa hospitali ya wilaya. Si ndio kweli jamani? Wakati serikali imefanya, serikali imeleta fedha kwa kiwango kile ambacho serikali ilikusudiwa ikamilike. Watu wameshindwa kwa uzembe wao, kwa sababu ya ubadhirifu wa fedha, wamekula fedha. Alafu tuleane mje mtuombe tena fedha nyingine, mumuombe rais fedha nyingine, wakati kuna maeneo mengi ambako wana uhitaji, wanataka fedha. Lazima tuwahurumie hao Watanzania. Haiwezekani majengo yaliyokusudiwa yangekamilika kwanza, alafu akija kiongozi tumuombe fedha nyingine ya ziada. Mkurugenzi, ziko halmashauri hakuna watendaji, lakini kazi zimefanyika. Ni commitment. Commitment. Mkipewa kazi simamia wewe mwenyewe, kwa sababu unajua hili likikufia linakufia wewe. Mimi hapa nikija naanza na wewe mkurugenzi. Yaani nikija hapa mheshimiwa mbunge naanza naye. Sasa hao wabunge, huyu mzee ndiye ametufundisha kazi. Mnapoharibu kwake mnamtia aibu. Januari kituo hiki hakijakamilika kama tulivyokusudia, mkurugenzi nitakusimamisha kazi. Kwa sababu ni uzembe wenu wenyewe, lazima muutibu wenyewe. Msikimbilie na kuilaumu serikali, mnasababisha wananchi wanaichukia serikali kwa uzembe wenu, hatuwezi kukubali. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mheshimiwa mbunge, tusaidie kulisimamia hili.
Na kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa na mheshimiwa yuko hapa, nitaomba mtusaidie.
Yaani naona aibu.
Kwa hiyo kwa niaba ya wabunge wenzangu pamoja na watumishi wa mkoa wa Geita na wale ambao hawakupata nafasi ya kuja hapa, tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita. Lakini sisi wabunge tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri. Tunaona jitihada unazozifanya. Hii ndio TAMISEMI ya ambayo tulikuwa tunahitaji. Kupita, kukumbushana, kueleweshana, kukosoana, kuwekana pembeni ni moja ya maendeleo. Na watu kweli sasa hivi midomoni kwao hawa watumishi hapa wanakuogopa kwa sababu umeonyesha dira. Na sisi tutakapokueleza huyu hafai, usisite kuchukua hatua. Sio wote, wako wazuri ambao wanaharibiwa pia na wabaya. Tunakuombea sana Mheshimiwa Mchengerwa, na sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kupokea magari. La mwisho, Mheshimiwa, katika kitu kilichonifanya nisafiri usiku ni Mheshimiwa Rais kutoa pesa ya kujenga international ya Mwanza. Kwa kweli mpelekee salamu, naweza nisipate nafasi ya kuzungumza. Kwenye bunge lililopita niligombana sana na Mwigulu Nchemba mchumi, lakini juzi lile jengo pale airport ya Mwanza imezungumzwa toka tunaingia bungeni, tunawekewa bajeti, hela hazitoki, mara la halmashauri mara la nani. Lakini juzi ndugu zangu wana Geita tumewekewa daraja, ikishakuwa international hapo, kwa kweli hatuna cha kumdai Mheshimiwa Rais. Na juzi ametoa bilioni 30, Mheshimiwa Makalla ameenda kusaini. Tunampongeza sana sana, tufikishie salamu zetu. Ukishatuwekea daraja ukatuwekea na international, utakuta mahoteli yamepangana humu ndani. Tuna utalii, tuna kila kitu, lakini mtalii anaanzia Arusha, anapita Serengeti, kufika Geita kwenda Brigi-Chato kilomita karibia 900, haiwezekani. Mtu akishuka Mwanza kwenda Ngorongoro pale Serengeti kilomita 90, kuja Geita 130. Kwa hiyo na sisi mji wetu tutafanana na watu wa Geita na watu wa Arusha na mikoa mingine ambayo ina fursa tayari. Na sisi ni wakulima wazuri, na sisi ni wasikivu, na kanda ya Ziwa tuna nidhamu na Mheshimiwa Rais. Ombi letu tu ikamilike airport. Hatuna la kumdai tena. Mungu akubariki sana. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Mwezi Januari Mheshimiwa Rais ataleta hapa Muleba shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuongeza majengo mengine ya hospitali ya wilaya. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Lakini wabunge wenu wanawapenda sana Muleba Kusini na Muleba Kaskazini, na kwa namna wanapopiga maneno, sijui kama kuna mwanasiasa wa kuwazidi hapo. Wakasema wana uhitaji wa vituo vya afya, tuongeze vituo vya afya ili Watanzania wa Muleba waweze kupata huduma karibu na maeneo yao. Na mimi hili kwa sababu waliniomba siku nyingi, nilipeleka kwa Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais anawapenda sana wabunge hawa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia anawapenda wabunge wake wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, hasa hapa Muleba anawapenda sana Mheshimiwa Rais Samia. Akasema ataleta fedha ya ziada ya kujenga vituo vipya vya afya viwili, Muleba Kusini kimoja na Muleba Kaskazini kituo kingine kimoja. Na mimi nikasema kwa jiografia ya Muleba, na mimi nimemwagiza katibu mkuu ahakikishe atafute fedha itakayopatikana kuja kuongeza zahanati Muleba Kusini na Muleba Kaskazini. Wabunge watachagua zahanati hizo zijengwe wapi. Hatukuishia hapo. Wabunge wenu wanavyowapenda sana, wanachapa kazi ndani ya bunge, wanachapa kazi huku majimboni. Waliomba pia ambulance, gari za kubebea wagonjwa, na Mheshimiwa Rais aliridhia, analeta gari mbili, Muleba Kusini gari moja, Muleba Kaskazini gari moja ya ambulance, gari ya kubebea wagonjwa, gari mpya kabisa. Lakini mimi sikuishia hapo. Kaka yangu Tamu Ijage, yeye akasema ana visiwa vingi, anaomba gari ya kubebea wagonjwa ile inayokimbia kwa kasi kwenye maji. Na Dr. Samia akasema atamletea gari ya kukimbia kwenye maji kwa kasi kabisa. Kwa hiyo tutaleta ambulance tatu jumla Muleba. Muleba Kusini moja ya kubebea wagonjwa, Muleba Kaskazini moja ya kubebea wagonjwa. Lakini kule kwa kaka yangu Mwijage, Mheshimiwa Rais Dr. Samia analeta ambulance itakayokuwa inakimbia kwa kasi kwenye maji kama alivyosema yeye. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Rais Samia? Ninachoomba wananchi wa Muleba, msiwabaiki na upinzani.
Hakuna chama kinachoweza kuwaletea maendeleo zaidi ya sisi, hakipo. Wasije watu hapa kuwadanganya, hawana ilani.